Karibu Tuzo Online.
Wamekuja wamecheza mechi. Kwa mimi naamini Simba muda ule ukifika wa mechi kuwaona ndipo utasema kwamba Simba walikula nyoya. Na wakisha kula nyoya kuna mtu ataenda kula majani.
Wakisha kula nyoya
Simba ukiona amekula nyoya, tambua kuna mtu ataenda kula majani baada ya mchezo kutamatika.
Sio mtaje Mnandi.
Umtaje kwa sisi tunacheza na nani? Siku ya leo tunacheza na nani? Leo uje mwali uwanjani unalijua hilo?
Mnacheza na Yanga.
Baada ya fainali ile ya tarehe 25 mwezi wa 5 iliyopigwa kule New Amani Zanzibar ya kombe la shirikisho, fainali nyingine NBC Premier League inapigwa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Miaka mingi sana imepita, hatujawahi kucheza fainali kombe uwanjani. Tulicheza Kigoma 2021, lakini sasa imejirudia part 2, tunacheza Benjamin Mkapa, mwali uwanjani. Naamini leo Simba kona wamedondoka tu hapo mapema sana. Nyuma mwiko anatuachia uwanja, mashabiki wa Simba wale waliokuwa nyumbani ambao hawakuja utaona mapema tunakuja kujaa, tunakuja kusherehekea ubingwa.
Na dabi ya leo ina surprise ya marefa wapya Mnandi.
Na hiyo ndio imenipeleka mimi uwanjani. Nadhani ushakuja nyumbani kule mara kibao tushafanya kipindi, nilikwambia sitokuja Benjamin Mkapa kucheki game kama hii. Lakini nimekuja kwa sababu waamuzi wametoka nje ya taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza toka mianza ligi 65 mpaka leo. Sawa, tuna zaidi ya miaka 50 kwenda 60, lakini hatujawahi kuchezeshwa kwenye dabi yetu na waamuzi kutoka taifa la nje ya Tanzania. Maana kwa mara ya kwanza. Hii inamaanisha waamuzi ambao wamebobea kwa vitendo. Maana hata madereva wale ambao wanasoma kule university, lakini wale ambao wanatokea garage wanakuwa bora zaidi. Ambaye hajaenda university lakini yeye ni garage moja kwa moja akajifunzia pale, yuko makini kuliko yule. Maana yule akitoka pale anaambiwa aende akajifunze kwa vitendo. Leo tunawaomba sasa waliokuwa university waje hapa Benjamin Mkapa, waje washuhudie waamuzi kutoka Cairo. Sawa, makao makuu ya CAF, waje waone wanafanya nini Benjamin Mkapa. Leo kila baada ya dakika 10 Jean Charles Ahoua ananyata akidondoka pale tuta. Elie Mpanzu akikanyaga akidondoka tuta. Joshua Mutale bure. Yaani leo nakwambia mwamuzi ule mbono mpaka utauma leo. Kila muda anafunika.
Mnandi, nyie mkifungwa mara nyingi na Young Africans huwa kelele zenu zote mnazipeleka kwa marefali. Leo hii ikitokea mmepoteza mchezo huu,
Leo usiseme inawezekana kupoteza mchezo huu. Sisi tukicheza mchezo wa fainali kombe uwanjani na nyuma mwiko hatujai kulikosa kombe. Tumecheza nao 2021 leo Tanganyika Kigoma, uwanja ule umejengwa toka mkoloni. Wamevunja geti la uwani, wameingia. Lakini kilichotokea nini? Ngoma Tadeo Lwanga, kamba, watu wanarudi. Wanachukua mwali wanapepea. Na leo tunawaambia tena Simba ukiona wanadondoka Benjamin Mkapa, wakawa wakijua kombe tunalibeba mchana kweupe, kesho sasa ndo tunaanza kufanya sherehe sasa. Wao wamekunywa sana supu asubuhi hapa. Nimeona majungu ya supu kibao.
Kwa hiyo leo atalaumiwa nani Mnandi?
Leo alaumiwi mtu kama timu itaingia uwanjani nyuma mwiko ajiandae kwamba ananyonyolewa kibabe. Kama Kayoko alienda kufungiwa kwenye kabati, alafu karudishwa anachezesha, watu hawajadili kwa nini karudi, nini kimetokea, kimya kimya. Wao si wangevunja lile jengo la Karume pale, makao makuu wangevunja pale. Kwa sababu karudi bila sababu ya msingi. Tumwambia kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Mbona waamuzi hawajamhukumu? Wao wangekubali. Lakini wao kila siku wanachapisha t-shirt, hatuchezi, hatuchezi. Angalieni maendeleo ya klabu yenu. Sio mnang'ang'ania hatuchezi. Toka tarehe 15 ibadilishwe tarehe kwenda 25 ndani ya siku 10. Ushawahi kumuona Simba anaandamana? Ulimuona Msimbazi anaandamana?
Ndio huo kimya.
Au ulimuona Bunju kule anaandamana?
Ndio huo kimya wenu unaozua taharuki.
Ndio maana kuwa mashabiki bora, tumepewa tuzo barani Afrika mashabiki bora. Hii ndio inamaanisha kwamba si mashabiki bora. Shabiki bora ni yule ambaye anajibu kwa vitendo. Sio kila muda unapiga kelele tu.
Au mtego mmeuweka Mnandi?
Mtego sasa tunamtega nani? Sasa hamna cha mind game.
Mind game hiyo.
Sasa tumeamua kukaa kimya ili kuonyesha kwamba tunataka watu wajue kwamba Simba ni timu ya namna gani. Ndio maana halisi ya kukaa kimya. Wakiongea Simba wanapigiwa simu jana hawajawaona kwenye press conference, watu wameposti picha kule wamelala namna hii, wachezaji wamelala. Sio wachezaji, viongozi wamelala. Sio picha ile kwa sababu wameposti wachezaji, sio wachezaji. Wachezaji walikuwa mazoezini Bunju, ile ni viongozi wamelala. Wana kazi kubwa wanafanya ndani.
Na mazoezi ya mwisho pia mkakimbia.
Wameamka baadaye wapi? Mazoezi ya mwisho wapi? Mazoezi ya mwisho jana sisi tumefanya Bunju. Tumepewa barua na BMT wenye uwanja wao. Sawa, lakini tumegoma kuja kufanya hapa mazoezi. Wao wamekuja na vikosta hapa.
Mmevunja kanuni.
Wamekuja na vikosta hapa kama wanaenda kwenye msiba. Sasa vikosta hapa nini? Basi simu nalo. Eti basi limebeba kina mzee Mpili. Sasa jana wamelala humu, taifa tunazo. Na wanashinda humu, lakini timu ikikanyaga hapo lazima wafe. Kwa sababu hawana timu ya kutufunga sisi. Tarehe 19 katufunga Kayoko. Haya leo tarehe 25 mwezi wa 6 anatufunga nani?
Mmezuiliwa mkaleta kelele. Jana mmeachiwa hamkutokea kabisa.
Tumeachiwa na nani? Kwa tuliwekwa lock up sisi.
Geti silikuwa wazi jana na ulinzi wa kutosha.
Geti lilikuwa wazi kana hivi. Nisikilize brother, Simba ni timu kubwa. Ipo kwenye top 5 Afrika. Ukizungumzia timu kubwa Afrika lazima uhitaji Simba. Tuna nchi 54. Simba amebeba nchi 49. Na nyuma mwiko akiwemo kwenye hizo 49. Anatubeba sisi. Sasa unaiona timu ndogo hiyo? Wakubwa Afrika ni wawili tu, National Real na Simba Sports Club ndio wakubwa kwenye bara la Afrika. Wamegoma kucheza mchezo wa pili wa dabi dhidi ya Zamalek, lakini wamekuwa mabingwa Cairo. Na mimi nakuahidi Simba hata kama asipoleta timu leo, Simba bingwa.
Ubingwa huu unakwenda kuliba kombe ama
Wenye uwezo wa kugoma kwenye bara la Afrika ni timu mbili tu, Simba na National Real. Sawa? Wamegoma na wamekuwa mabingwa Cairo. Na Simba pia ukimwona hajakanyaga Benjamin Mkapa, lakini bingwa. Simba ushakusikia wanapeleka barua kasi. Ukiona hawajakanyaga tu hapo, ukiona wameandika barua yao kasi, kuna watu wataenda lesi.
Wenzenu wanakufuata tano tano huko.
5-5 anamfungwa nani bwana? Mtu kipa anapiga mpira anampigia mtu. Yaani anapiga ngumi anampigia mtu. Mpira ule kule hakuna. Na ndio maana wali msimu huu hatua ya awali ile wamekutana na Matenganyasi wa Burundi wamejipigia. Wameenda kukutana na wale wafuongoza watoto Ethiopia wanajipigia goli 6. Jumla mechi zile zao 4 wamemaliza wanafunga goli 17. Wameruhusu goli moja tu. Haya, wamekuja kwenye makundi wamefunga goli ngapi? Tukijua kama ile kweli timu ya mpira. Huku kwenye makundi hakuna kuchuja huku. Tu limekamilika, walifunga goli ngapi? Timu inafunga goli 5 na ruhusu goli 6. Yaani kila mechi haina hata clean sheet. Zote wameruhusu. Sasa hiyo timu ya mpira si kikundi cha wauni. Wao nafikiri wangepata watu wagumu wale wangefika hata hatua makundi. Msimu kwa mapema tu wanatoka kwenye hatua za awali. Wanaenda kupewa Azamu watu wagumu. Wao fikiri Azamu waliwapewa wale APR kuwatoa kukutana na Piramidi, wao nyuma mwiko wangetoka kwa Piramidi.
Lakini ndio huyo huyo ambaye amekufunga mara 4 mpaka hivi sasa.
Kunifunga mara 4 sio tija hapa kwa baba na mama. Wewe jiulize, nyuma mwiko bingwa wa kihistoria wapi? Zanzibar.
Tanzania.
Usiseme Tanzania, bara. Ukisema Tanzania maana umezungumzia na Zanzibar. Huwezi kupata neno Tanzania bila kuzungumzia neno Tanganyika na Zanzibar. Ndio unapata Tanzania. Maana kule kuna Zanzibar lakini kuna bara. Wao bingwa wa kihistoria bara, sio Tanzania. Ukizungumzia Tanzania na kule kupo. Kule wanatuzidi kule. Kombe la Muungano ndio wamelevo juzi mara 6 kwa 6. Kombe la Mapinduzi sio wamechukua mara 4, wamechukua mara 3. Azamu ndio wanaongoza kuchukua kombe lile. Tukirudi kwenye Kagame, sio ndio bingwa wa kihistoria Afrika Mashariki na Kati. Sawa, tunashiriki nchi hizi za jirani hapa. Jiulize bingwa wa kihistoria wapi? Hapa kwa baba na mama. Na ndio maana kidogo anakimbilia kwa mama, kidogo anakimbilia kwa baba. Sasa tuendi kwa bibi wala kwa babu. Sasa tumetulia kimya. Sasa hizi watu wanauliza, "Wewe mbona hapokei simu?" Hapokei simu unataka nini? Wenye shughuli ndio wao na wamekuja. Shughuli naandaa mimi. Wao wafike tuwakute hapo, sisi tumeleta ngaliba. Subiri muda ataanza kuwatairi wali. Ndio utajua.
Na inasemekana huko kwenye timu yenu pia kuna huo mpasuko wa namna hiyo. Wengine wanataka timu ije, wengine hawataki. Kama ikija mkapoteza itakuwaje sekeseke la humo ndani?
Hilo jambo tuachie sisi. Wewe ushatusikia sisi tunaandamana kwenye majengo yetu kule. Wewe usikia kuna wazee wa Simba wanaandamana? Unasikia kuna wanachama wa Simba wanaandamana? Umesikia kuna mainfluencer wa Simba wanavaa t-shirt ya tucheze? Ulisikia? Wapo. Sisi watu wa mpira ndio maana tumepata tuzo ya mashabiki bora. Wao waulize nyuma mwiko mechi yao gani wamecheza ya kimashindano, iwe Champions League, iwe shirikisho, iwe ligi kuu. Ikashuhudiwa na rais wa mpira duniani FIFA Gianni Infantino. Nitajie timu imeazimisha miaka 90. Saizi ni kizeo na kitoa kina utajua. Nitajie wamecheza mechi gani ya kimashindano toka miaka hiyo. Rais wa mpira duniani akashuhudia mechi yao. Nitajie mechi gani? Kama sio kikundi cha wauni hicho. Msimu mwakani tunaenda kucheza kombe la mabara. Shiriki mashindano ya Champions Riadha. Kwa hiyo waende kwenye riadha huko. Huo mchezo uchezi huo. Wewe unakimbia, waende huko. Kwenye football watu wachie sisi. Na ndio maana sisi saizi hatuandamani, hatupigi kelele. Tunaamini viongozi wa klabu ya Simba wapo ndani wanatengeneza jambo zito. Ndio maana mpira unaona una maandishi haya matatu. Umeona haya maandishi matatu? Sawa? Hayo matatu ndio yamesababisha watu wa FIFA kuja kufanya upelelezi. Hayo matatu ndio wametuletea waamuzi kutoka wapi? Kutoka Misri, ambaye anachezea mashindano makubwa barani Afrika. Leo nyuma mwiko atatoboa hapo. Sio la jiga yule. Yule, sio la jiga yule.
Sio tukatafutana baada ya dakika 90 hapa mnani.
Sio Kayoko yule. Sio Elisasi yule. Ndio nakwambia sio Elisasi yule, wala Lusimkia yule. Sawa, yule mwamuzi kutoka Cairo, alafu hata yule wa akiba yule, wa Zarura.
Na wala sio Kefa Kayombo.
Katoka wapi? Somalia.
Mbona Kefa Kayombo mtaji mnani?
Somalia mpira hakuna kile waamuzi. Kefa Kayombo nani babu? Kefa Kayombo nani? Kefa Kayombo, wewe kuna tukio kubwa hapo wewe ushaye kuliona. Mimi nafuatilia mpira barani Ulaya. Tukio hilo limefanyika uwanja huu wa Uhuru 2017. Nyuma mwiko wakati Lipuli ndio msimu wao wa mwisho wanashuka daraja, mechi inatoka sare 1-1 hapo nyuma mwiko alikuwa kashafungwa hapo.
Ila mimi nimekuuliza mbona umtaji?
Subiri basi, subiri basi. Ili nikueleze tukio kubwa ambaye hilo hawajawahi kuliona duniani kote. Mimi nafuatilia mpira, sijawahi kuliona. Kipa kadaka mpira Batezi, kaungangania kwenye nguzo hapo golilo hapo la katika, kaungangania kwa ndani, kibendera kaeka kona. Wewe ushawahi kuona wapi? Hiyo inahitaji VAR. Wewe ushawahi kuliona duniani hilo? Kwa sababu matukio yote unayotaja wewe ya waamuzi mapungufu yapo duniani kote. Ndio maana wameweka VAR. VAR imeanzia wapi? Barani Afrika. Si imeanzia Ulaya? Kwa nini? Kule waamuzi hakuna. Si ndio mpira ulikuanzia kule? Kwa nini wameweka VAR? Kwa hiyo mapungufu ya waamuzi kwa kibinadamu yapo, lakini kuna tukio ambaye sio la mapungufu. Mtu kafanya hapo dhidi ya Lipuli, Lipuli alikuwa anashinda ile mechi 2-1. Kipa kang'ang'ania mpira kwenye nguzo kwa ndani, kibendera kaeka kona. Wewe ushawahi kuliona? Sema hujaandamana. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira, ila wao kila siku unakuta mara wameenda huku, wamekimbilia kule. Sisi tunajibu kwa vitendo. Kwa hiyo leo hapa timu iingie uwanjani, Simba na washenyeta hao tunakuwa mabingwa. Timu isipokuja uwanjani, Simba bingwa. Tunza maneno yangu. Afrika msimu huu, National kagomea dabi kawa bingwa, na Simba akigomea dabi Simba bingwa.
Shukran sana.
Asante sana.